Kweli wala si uongo. Kutokana na fikra potofu za mwanadamu hupelekea mpaka anamsahau Mwenyezi Mungu.
Kuna dawa nitakupa ukachimbia nyumbani kwako.
Dunia ya leo imetawaliwa na ambayo kuna ushirikina na mambo maovu yanasababisha wanadamu.
Ni wazinzi wale.
Matatizo yamepelekea mpaka nimeingia kwenye shiriki.
Mimi ndugu yangu, kwa mambo ya ushirikina sipendi.
Na kusahau kuwa kila mtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Wifi, nimekuja kuhusu ile issue yetu ya mtaalamu.
Neno lako linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Je, nani anajua maana neno hili? E Mungu, tusamehe, maana wewe ndio unayestahili kuabudiwa.
Mama mchungaji, sio kwa nyumba ile mama.
Anafunga vinini vile? Vinyamkela.
Mnisho ngapi hapa ndani?
Kwani ana tatizo gani?
Wote ni wale wale.
Nne. Ngastuka.
Usitake kuniaminisha kuwa shetani ana nguvu kuliko Yesu.
Nakuuliza, umetumwa au hujatumwa?
Sije kuona shida kama hii. Unataka utuloge?
Hutaki kazi?
Ndio mama, sitaki kazi.
Milioni 4.
Nakwambiaje nafsi yangu bado.
Mzee Mnalande. Kwamba
Ah.
Kila aminie atashinda.
Nimeamua tu sitaki.
Unajua alonipata mimi baada ya kunipeleka kwa mganga?
Mwambie aniletee hela yangu.
Watu mna roho ndogo kama njia ya kisimani.
Tunaulizwa tunaishi ngapi tena? Huyo mchungaji anafanya sensa.
Kubali tu yaishe, mambo yako yakae sawa.
Pia anatakiwa kucha wa simba.
Kama tulivyopanga.
Huwa tunakula maini ya kondoo.
Anakaa pembeni tena anaanza kuhesabu kama alifanyia kazi.
Mimi ndio mzee wa Mkunya, mimi ndio mzee Nalande.
Wewe na mganga lenu lilikuwa moja.
Mtakuja kujua kwa nini wimbo wa taifa hauna video.
Toka.
Sasa ukiondoka mimi hapo unaniacha na nani lakini?
Kweli mimi ni mdogo, lakini kilichoko ndani yangu ni kikubwa.
Na wewe hubiri mpaka Biblia zitakuchakalia mikono.
Natamka uzima na amani.
Nimeshaenda kanisani. Unengemule ndo ule. Yes.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu.